Bwana ZaNdaaani. Bwana kumbe jamaa yupo mshikaji wangu.
Nani?
Jamaa yupo. Jamaa hajakwenda kwa mkopo wala nini. Kumbe ile kwa mkopo ilikuwa ni gia tu ya imaji tu kutuzuga sisi. Sasa sio mzuga nani?
Eh?
Kumbe gia tu imaji tu ifanyike ile swap pale, yani ifanyike inaonekana kwamba jamaa, sababu wao walisema mwanzo kwamba bana ili sisi hatuwezi kuelewa majeruhi.
Lazima mtu
Huyu ndo kashaenda tayari. Ili aingie huyu lazima mtu atolewe aende sehemu nyingine ndio utaingia huyu mchezaji. Kumbe sasa kabidi sasa ikifanyike ile propaganda.
Sasa watu wakajiuliza sasa uko klabu gani kamchukua mgonjwa?
Klabu gani eti mtu usisema mgonjwa alafu unasema kaenda kwa mkopo. Hao jamaa watakuwa akili zao zitakuwa labda haziko sawa. Ukamchukue mgonjwa.
Na mbona haonekani Kizito FC? Ya huko mbona haonekani?
Unasema mbona haonekani Chepesi FC?
Eh.
Uko Chepesi FC tukiangalia tumuone huyo. Jina lake halipo. Kumbe ZaNdaaani Mwamba yupo pale.
Eh.
Yupo ila tu kameramani mwamba mtaalamu anajua kupishana naye.
Kukwepesha
Kameramani kiboko. Atelezi. Afujue kama mangazi hivi kamchongea mpaka yule mwenzie mwingine naye yule.
Eh.
Unajua mwanzo anaonekana katika picha picha yule mwenzie. Baada ya kuwa kwa wawili sasa hivi nyote tuwaoneshi. Yupo. Hakuna kwa mkopo na yupo.
Kigamboni,
Na ZaNdaaani kabisa. Nasemekana uza dirisha dogo wakarejea.
Ah, mkopo wake utakuwa umeisha.
Mkopo wako umeisha karejea kwa sababu mkataba wake uliingia miaka miwili shehe. Au pesa mingi. Kwa hiyo kimbwaga inabidi uvunje. Kwa ZaNdaaani kuna mmoja kwa mtu wa chambo. Dirisha dogo atatoka huyu mmoja. Kwa sababu afu anarejea kwenye nafasi yake.
afu yule anarejea.
ZaNdaaani kabisa lakini yupo.
Amepona?
Anarejea akiwa fiti.
Nafikiri yeye atakuwa yuko sababu unajua ile injury yake ilikuwa inachukua muda kidogo. Kwa kuona kwa kuwa hichi ushampata huyu, unaweza tukamtumia kwa haraka zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo tumremove kwanza afu huyu aingie. Sasa ndo wakakutana na kigingi. Ndio kuna hapa haina jinsi. Kumbe ile mission yote naiona yeye. Nikudokeze. Unakumbuka kuna siku moja
Zima mic, zima mic.
alishakuhojiwa aniongoza mpira, alionekana maeneo fulani kule, alienda kuwatazama. Nakumbuka?
Mm.
Nakumbuka yeye. Ndio siku ile ile baada pale ndio ikatokea nani, siku inafuata ndio ikatokea ile barua mtu kapelekwa Chepesi FC.
Nakumbuka.
Kumbe ndo kaichula mission ile. Tutasema tu katoka kwa mkopo. Kumbe mtu yupo hapo na anakula balaa, anasikia hapo.
Anakula
Balaa.
Anakula kama mchwa.
No, msosi sasa si yupo na anafanyia kazi.
msosi au anakula nini?
Tizi tu.
Hiyo longwa sasa hiyo.
Yupo.
Walikosa kula.
Nyinyi mtaka ZaNdaaani? Ndio nimekwambieni yupo.
Bongo la.
Hakuna kwa mkopo na yupo hapa hapa. Hakuna Chepesi FC wala ni yupo. Na dirisha dogo huenda akarejea. Yupo.
Mm.
Sports Arena.